Yeye anapiga maneno akiwa yuko pale pale chini. Mwamuzi amemfuata John Noble kwamba anapoteza muda, amemuonya kwa kadi ya njano Noble John. Haya, mwamuzi anamfuata Noble John na anamuonesha kadi ya njano ya pili na nyekundu moja kwa moja. Kadi nyekundu anaonyeshwa Noble John kwa kile kitendo cha kupoteza muda. Alikuwa akijivutavuta sana katika kupiga mipira ya goal kick na moja kwa moja ameonyeshwa kadi nyekundu. Ni mara chache sana kuona golikipa anaonyeshwa kadi nyekundu, hususan katika kupoteza muda. Imetokea, ilikuwa kama too much. Mwamuzi William Abel aliona imetosha sasa, imekuwa too much, na pengine Noble John alikuwa na hiyo dhana kwamba golikipa kuonyeshwa kadi za njano mbili kwa kupoteza muda. Ahmed Ali anaangalia kwa jicho la tatu, nini hiki? Nini kinachoendelea hapa? Pengine ndo swali ambalo anajiuliza Tobias Sebastian alikadhalika. Noble John taratibu anajivuta nje baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu, kadi za njano mbili. Shomari Kapombe, ninachokiona ni ile anachosema push push push. Analaumu Robert Matano, anamlaumu Noble John, kwa nini alikuwa anapoteza muda, kwa nini amefanya vile. Na ikumbuke kwamba Fountain Gate wameshamaliza idadi ya wachezaji wa mabadiliko. Sasa mchezaji wa ndani anakwenda kuwa golikipa
Baada ya kadi mbili za njano kwa John Noble na Fountain Gate kumaliza sabu zote, inawabidi mchezaji wa ndani kuchukua nafasi ya golikipa na ni jezi.
Fadhili Kisunga.